Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba wakati wa saa 9 usiku, na ninaenda kuomba kinyume na magonjwa na kutamka uponyaji kwa ajili ya mtu anayeumwa wakati huu. Na maombi haya yatakusaidia wakati wote utakapokuwa ukijisikia kuumwa, utakapoyafungulia tena wakati mwingine na kuyasikiliza, nguvu ya Mungu itatembea na kukuponya hapo hapo. Lakini pia kama una mtu anaumwa yuko hospitali, kama kuna mtu yuko nyumbani, mtumie haya maombi, atang'olewa kwenye hivyo vitanda vya magonjwa na kupelekwa kwenye nguvu ya uponyaji. Na nitaenda kusimama katika kitabu cha Yeremia sura ya 33, nitasoma ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Ni Mungu anaahidi kwa ajili ya ule mji kuachilia kupona. Halafu anasema ya kwamba ataachilia afya, ataleta afya na kupona, lakini ataachilia wingi wa amani na kweli. Nataka niongee na mtu mmoja anayeumwa wakati huu. Kuna nguvu ya uponyaji natumwa kwako wakati huu kupitia ibada hii. Lakini pia kutakuwa kuna amani itaingia ndani yako sio ya kawaida. Hii amani itakutoa katika wingu la uharibifu linalokugubika. Hii amani itakayoachiliwa kwako haitakuwa ya kawaida, na utamshuhudia Bwana. Nataka mtu mmoja atakayesimama katika maombi haya anieleze ni nini kimetokea mara baada ya ibada hii, pale ambapo tutakuwa tumeomba na wewe wakati huu, na hiyo nguvu ya Mungu itakapokuwa imekuhudumia. Usikae kimya, usikae kimya, kwa sababu Biblia inaeleza kwa habari ya kushuhudia na kumshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa ile damu ya mwana kondoo. Utakapoachiliwa kwa uponyaji wakati huu nitakapoenda kuomba, mara baada ya mimi kusema amina, angalia mahali ulipokuwa unaumwa, angalia hali uliyokuwa unaipitia. Lakini hautakuwa uponyaji wa mwili tu, utakuwa na uponyaji wa ufahamu, kwa maana ya kwamba kama kuna mastress yameshikilia maisha yako, ufahamu wako umeshikiliwa na stress, hiyo stress inaenda kukuachia na utaenda kuona hali ya amani sio ya kawaida ikikuvishwa, ukivikwa kama vazi, na utaona magonjwa yakikutoka ukiwa huru kabisa, na utaushuhudia ukuu wa Bwana ukiwa ndani ya maisha yako kuachilia uponyaji huu. Nataka nende niombe sasa na utamshuhudia Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa maana umesema kwa neno lako ya kwamba utaachilia afya na kupona. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kuachilia afya na kupona kwa mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu, mahali anapoumwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali aliposhika, kwa maana ya kwamba anaelekeza katika ulimwengu wa roho kwamba upako wako na nguvu zako za uponyaji ziingie mahali hapo anapoumwa. Nami natamka uponyaji, natamka uzima wakati huu katika jina la Yesu. Natamka uponyaji wa viungo vya mwili vinavyoumwa ndani ya maisha haya. Natamka uzima kwa ajili ya ufahamu mahali penye stress na msongo wa mawazo unaenda kuondoka wakati huu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya uponyaji, kwa maana wewe ni Mungu unayetuponya, na umesema ikiwa Roho wa Bwana aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, huyo Roho wa Bwana anaenda kufufua na vilivyokufa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kilichokuwa katika hali ya kufa ndani ya mwili wako ninakiamsha kwa mafuta ya Roho Mtakatifu wakati huu. Ninaamuru uponyaji uingie wakati huu. Biblia inasema hulituma neno kuwaponya, kuwatoa katika maangamizi yao. Nami natuma neno la uponyaji mahali unaponisikia wakati huu. Natamka uponyaji na kupona, natamka afya na uzima, natamka amani na ukweli Ingie ndani ya maisha yako. Natamka uzima wakati huu. Ninaenda kinyume na roho ya hofu inayokushikilia. Ninaiharibu ile hofu katika jina la Yesu. Ninaisambaratisha ile hofu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaing'oa ile hofu kwa mafuta ya Roho Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hofu haitasimama tena. Ninaing'oa katika jina la Yesu. Ninaiharibu ile hofu katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako. Hakutakuwa na hofu tena. Ninaibatilisha ile hofu, ninaisambaratisha ile hofu, ninaing'oa ile hofu, ninaiseta kuzimu ile hofu katika jina la Yesu. Haitasimama hofu tena kwa jina la Yesu. Ile hofu haitakaa tena kwenye maisha yako. Ninaamuru uponyaji sasa. Kila kiungo cha mwili wako kinapokea uponyaji. Kila kiungo cha mwili wako kinapokea uzima. Mahali unapoumwa, natamka afya kwa jina la Yesu. Ninang'oa roho za magonjwa, ninang'oa roho za mauti, ninang'oa roho za hofu za mauti, ninaharibu na kubatilisha kazi za kuzimu, yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaletayo magonjwa, ninayasambaratisha. Ewe Lusifa mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, unaoshikilia mwili hutoka kwa jina la Yesu. Unaoshikilia na kuleta magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, ninakung'oa kwa jina la Yesu. Hautasimama tena kuleta magonjwa ndani ya mwili huu, hautakaa tena. Enyi mapepo ya magonjwa, ewe pepo la udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani ya maisha haya, ng'oka kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha haya, achia viungo vya mwili huu. E Bwana, ninaomba uponyaji wako upenye sasa. Na Lusifa, toka, achia maisha haya, ng'oka, achia kwa jina la Yesu. Hautapata nafasi tena. Roho Bwana penya, achilia uponyaji, achilia uzima, achilia amani, achilia afya. Giza litoeke, uchawi wa magonjwa utoeke, kila roho za kichawi zinazoleta magonjwa ndani ya mwili huu toka kwa jina la Yesu. Ninabatilisha uchawi wote, hautasimama. Ninabatilisha magonjwa, hayatasimama. Ninang'oa giza lote, halitasimama kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa nuru yako. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na katika damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa uponyaji wako na kwa nguvu zako. Asante kwa uzima wako na ushindi katika damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru kwa vile ambavyo unamshindia mtoto wako huyu. Asante kwa kuwa unampa nuru ya uzima. Asante kwa kuwa unampa afya na kupona katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naona nguvu za Mungu zikiingia, ninaona uponyaji ukidhihirika kwako. Nataka mtu mmoja ashike sadaka ya kupona, ashike sadaka ya afya, shika sadaka ya uzima, na hiyo sadaka itaenda kupiga kelele kuachilia uzima ndani yako, itapiga kelele kuachilia afya na kupona ndani yako. Mungu wangu akubariki. Utaiachilia sadaka yako sasa kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.